Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena tumekutana katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata darasa. Maana wengi tumekuwa tukipenda kujifunza hapa, na sehemu kubwa ya chaneli hii ni kukufundisha wewe elimu ya tiba kupitia Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ukikijua jinsi ya kukitumia kina uwezo wa kukusaidia kutatua mambo yako mbali mbali. Qur'ani ndugu zanguni ni muujiza. Qur'ani ni shifa. Qur'ani ina uwezo wa kufanya jambo lolote unalolitaka. Kinachotofautisha baina ya mtu kufanya na kutokufanya ni ujuzi tu wa kujua kuitumia hiyo Qur'ani. Qur'ani pia ina uwezo wa kufanya mambo makubwa ya ajabu, lakini sisi tutaiangalia Qur'ani katika kuleta faida za kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Mfano, mtu hana kazi, anawezaje kupata kazi kupitia Qur'ani? Mtu hawezi kuoa au ameshindwa kuoa, anawezaje kuoa kupitia Qur'ani? Mtu ameshindwa kuolewa, kila akijitahidi kufanya hivi inashindikana, anawezaje kuitumia Qur'ani ikaweza kumfanya yeye akaenda kuolewa? Kwa mambo kama hayo, maradhi ya kijini, maradhi ya kishirikina, pia ya kibiolojia tutakuwa tunakwenda kuyaeleza kupitia Qur'ani. Sasa leo bwana, tutakwenda kujifundisha sura moja, hawasi za Suratu Ikhlas. Suratu Ikhlas. Suratu Ikhlas ndio ile sura ya 112 katika mpangilio wa masahafu. Zile sura ziko 114, yenyewe ni ya 112. Suratu Ikhlas, wengine wameita au wanaita Kul huwallahu, lakini ndio hiyo hiyo. Sura hii ni ya 112 kama nilivyosema katika mpangilio wa sura zilizomo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, na sura hii ni miongoni mwa zile sura tano zilizoteremka kwa amri. Zipo sura tano katika masahafu nzima zilizoteremka kwa amri. Suratu Jini, sura ya kwanza. Suratu Qul ya ayyuhal kafirun, sura ya pili. Suratu Qul a'udhu birabbil falaq, Suratu Qul a'udhu birabbin nas, na sura ya tano ndo Suratu Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Hizi sura hizi ziliteremshwa kwa amri, yaani ni jambo ambalo Mungu yeye alikuwa anataka lifanyike anavyotaka yeye. Unaposikia amri, amri ni kitu ambacho huwezi ukakipinga, eh? Yaani amri umekubali, umekataa, hujalizika, umelizika, ni kusema ndiyo. Ukiangalia kwa mfano Suratu Kafirun, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume awaambie hao makafiri kwamba enyi makafiri, mimi siabudu mnachokiabudu wala nyinyi hamtaweza kuabudu mnachokiabudu. Kwa nini aliwaambia hivi Mungu? Walimwambia mtume swalla kwamba sasa mtume, umeshatulingania muda mrefu, tumekuwa hatukufuati wewe, sisi tunaomba kitu kimoja, ujalie uje uabudu katika ibada zetu, tuabudu masanamu yetu kwa muda wa mwaka huu mmoja, alafu ukishaisha mwaka unaofuata tuabudu wewe Mungu wako mmoja. Allah alikasirika sana kuisikia ile kauli ya makafiri, ndio akashusha hii sura ya amri kwamba ewe mtume waambie, kul ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri, la abudu ma taabudun, mimi siabudu mnachokiabudu, wala antum abiduna ma abudu, wala nyinyi hamtuabudu mnachokiabudu mimi, mpaka mwisho kule. Kwa hiyo ilikuwa ni amri. Ukija kwenye suratu Ikhlas, hawa makafiri baada ya mtume kuwa anamzungumzia Mungu mmoja, Mungu aliyetakasika, Mungu ndo anayeweza, Mungu ndo anayehuisha, wakasema sisi tunashangaa wewe unasema Mungu mmoja anafanya yote hayo, wakati sisi tuna miungu 360. Waarabu kipindi hicho katika ile Alkaba walikuwa na miungu 360. Alafu kila mmoja ana mungu wake nyumbani kwake, alafu kuna mwingine anatembea na mungu mfukoni.
Hata kijikwaa anamtoa ule Mungu wake mfukoni, anasema Mwenyezi Mungu, yani hujaniona mimi najikwaa hapa wakati ni jukumu lako kunisaidia. Kwao walikuwa wametopekea katika zile ibada za masanamu, kuabudu masanamu. Kwao wao hawakuamini Mungu mmoja. Kwa hiyo walipoletewa habari za kwamba kuna Mungu mmoja huyo wa Muhammad, wakasema hebu tuambie huyo Mungu wako yupoje? Yupoje? Tutajie sifa zake. Ndio Mungu akashusha hii sura hii kujitakasa mwenyewe. Kul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, lam yalidi walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ukiziangalia hizi aya zote ni sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote katika viumbe vyake. Maana walisema labda Mungu ni mwanamke, au labda Mungu ni mwanaume, au Mungu labda ni mrefu hivi, au ni mnene hivi, au ni mweupe. Yote hayo Mungu akakanusha katika sura Ikhlas. Yeye ndiye anastahili kuabudiwa kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa, vyote kataja. Kwa Kul huwallahu ni suratu Ikhlas, kwamba utakaso wa Mwenyezi Mungu, alijitakasa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo suratu Ikhlas ni miongoni mwa sura za amri zilizoshuka kwa nia hiyo ya kuamrisha. Mungu anataka kila kitu kiende vile anavyotaka yeye. Sasa sura hii ina hawasu nyingi sana. Ina hawasu nyingi sana katika ulimwengu wa tiba, lakini pia katika kusoma. Unaposoma sura hii unapata nini? Lakini pia sura hii unaweza ukaitumiaje katika kutibu maradhi, kuondosha shida mbalimbali. Basi kuna mambo mengi sana tutakwenda kuangalia. Sasa hebu tuende tukaangalie faida za sura hii. Faida ya kwanza bwana, ukitumia sura hii ina uwezo wa kukukinga dhidi ya majini, yani kuingiwa, kuvamiwa, kuzuriwa, kuteswa, kunyanyaswa na majini. Pia inabatilisha hukumu au kesi. Kinga dhidi ya majini na kubatilisha hukumu au kesi, kama unataka kuivunja kesi. Sasa tunaanzia hapo hapo kwenye kukinga dhidi ya majini na kubadilisha kesi, kubatilisha au kuvunja kesi. Ipo hivi, ukiwa mwenye kusoma, ukisoma neno ya Swamadu, ili neno lipo katika aya ya pili, Kul huwallahu ahad Allahu Swamadu, lipo katika aya ya pili tu. Ukilisoma hili neno kwa idadi ya mara 134 katika kikao hichi kimoja, basi mtu huyo huwa anapata kinga ya kuingiwa na kuzuiliwa na kila aina ya shetani wa kijini na wa kibinadamu. Yaani wewe ukakaa, labda tuchukulie mfano, labda umemaliza kuswali swalati alfajiri, ukachukua tasbihi yako ukaanza kusoma ya Swamadu, ya Swamadu, ya Swamadu, ya Swamadu mpaka ikafika mara 100, ukaongeza na zile 34. Allah anajalia wewe kutokuingiwa na jini wa aina yoyote au kuzuliwa au kupewa wasiwasi wa kijini. Pia anajalia kuwa na kinga itokanayo na ushirikina wa kibinadamu. Kwa hii ni kinga dhidi ya majini na uchawi. Lakini pia neno hilo hilo la ya Swamadu ukiitamka mara 133, 134 kwa nia ya kuzima kesi, labda una kesi yako mahakamani au barazani au kotini, ukalitamka hilo hilo neno ya Swamadu, ya Swamadu mara 134, kisha ukatia nia au ukatia nia kwanza ndio ukatamka hilo neno, kisha ukaenda kwenye kesi, ile kesi inakwenda kuvunjika, inakufa kabisa. Utashangaa tu mambo yanabadilika. Unakwenda kwenye kesi, badala wewe ndio uhukumiwe, unashangaa ndio unatetewa, au mwenye kesi ile anakuambia bwana, wewe mimi nahitaji Hii kesi tu ife, mimi sina haja ya kuendelea na kesi hiyo. Utashangaa sana hivi vitu vinapotokea, watu waga wanashangaa sana, kumbe kuna watu wanakuwa wameshafanya mambo yao huko nyuma ya pazia. Ukiona mtu amefuta kesi sio jambo dogo, huyo huyo ndo aliamua kukushtaki, alafu huyo ndo anaamua kukufuta. Hivi kuna nini hapa? Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuyatumia haya mambo haya, unakuwa mpata manufaa. Kwa hiyo Qur'ani ni muujiza na ina uwezo wa kusaidia katika mambo mbalimbali kama hivyo. Hiyo ni faida ya kwanza, kupata kinga dhidi ya majini na uchawi, lakini vile vile kuvunja kesi kwa neno tu hilo ya Swamadu, ya Swamadu, ya Swamadu. Faida nyingine tunayoipata kupitia Suratul Ikhlas ni kutekelezewa jambo lako lolote utakaloliomba au utakalomuomba Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anatekelezaje? Tunajua kuna maombi mengi, kuna maombi kwa mfano sasa tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanafunga wanamuomba Mungu. Sawa, ni dua hiyo. Ipo dua ya swala, yaani unaswali kwanza rakaa mbili kisha unaomba Mungu, hiyo ni dua. Ipo dua ya dhikri, unasoma Qur'ani au unafanya zikri fulani alafu ndo unakwenda kuomba dua. Sasa hii dua upande wa dhikri, kuna wakati unataka kumwomba Mungu akujalie kukubalia jambo lako. Basi ukitaka kumwomba Mungu kupitia adhkari, kumbuka nimesema zipo dua za aina hizo, ima uswaumu, yani ufunge alafu muombe Mungu. Huu ni mlango wa kukubalika dua pia. Au uswali raka mbili alafu muombe Mungu, huu ni mlango pia. Au fanye adhkari. Adhkari sasa zipo zile dua masununi, adhkari za tasbihati na adhkari za kisomo Qur'ani. Hizo zote ni adhkari, kwa sababu ni kumkumbuka Mungu au ni kumtaja Mungu kote. Kwa hiyo kwa mwenye kusoma Suratul Ikhlas kwa idadi ya mara 1001, 1001 katika kikao kimoja, ukamwomba Mungu jambo lako lolote unalotaka, basi Mwenyezi Mungu anatekeleza jambo hilo. Na hii ni mujarabu. Yaani wewe kama unataka kujaribu ifanya hivyo hivyo. Kuna hatari sana. Unajua kisomo cha kusoma Ikhlas mara 1001 sio kwamba ni muda mrefu, lakini umemuita Mungu mara nyingi sana. Yaani umemuita Mungu mara nyingi sana. Sasa na yeye atakuja kukusikiliza na kukwambia, ehe, unataka nini? Sasa kama umemuita akaja kukusikiliza ukamwambia mimi nahitaji hivi, jukumu lake yeye ni kukujibu. Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe kwamba mimi naona haya napomuona mja wangu amenyanyua mikono alafu nikairudisha ikiwa mitupu. Anaona haya Mungu unapomuomba. Ndio maana Mungu anapenda kuomba. Tofauti na binadamu, wanadamu ukimuomba siku ya kwanza atakupa, ya pili atakupa, lakini atakupa na maneno. Anasema, bwana, ila jitahidi bwana, jitahidi wewe unafanya kazi. Mara ya tatu atakupa nyuzuru kwamba sasa bwana wewe hata mimi leo sina hela au sina hicho unacho, lakini anacho, yani anajisikia unyonge tu kuomba, ila anayependa kuombwa ni Mungu peke yake, ndo anapenda umuombe leo, umuombe kesho, umuombe baadaye. Yani anapenda kuombwa, na akiwa anaomba ndo Mungu anaona raha, kwa sababu anasema huyu mwanadamu ananitegemea mimi. Haya bwana, hiyo faida nyingine. Faida nyingine kupitia Suratul Ikhlas ni mtu kusamehewa madhambi yake ya miaka 100. Tunajua sisi wote ni madhaifu na tuna madhambi mengi sana tunafanya usiku na mchana, asubuhi na jioni, tukiwa tumelala, tukiwa tumeamka, tunatembea, tunafanya madhambi mengi kweli kweli, hata hayahesabiki. Sababu ukimsema mtu vibaya umefanya dhambi, ukimsengenya umefanya dhambi, ukimsonya umefanya dhambi, ukimnyima kama unacho umefanya dhambi. Yaani kila kitu, yani kwa kweli Mungu tu atusamehe. Lakini sasa unataka usamehewe madhambi ya miaka 100 ambayo yawezekana hata hiyo miaka usiweze kuishi wewe. Sababu kwa maisha sasa hivi kuishi miaka 100 mtihani. Kwa hiyo ukitekeleza mali hii, Allah anasamehe madhambi ya miaka 100. Kwa mwenye kusoma Suratul Ikhlas kwa idadi ya mara 101 katika kikao kimoja, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake mtu huyo wa miaka 100. Usome Suratul Ikhlas kwa idadi ya mara 101. Usipunguze wala usiongeze. Basi Allah anasamehe madhambi Ya mtu huyo ya miaka 100. Kwa hiyo unapigiwa hesabu ile miaka iliyopita na miaka utakayokuja kuishi huko, ila cha msingi itimie mara 100. Sasa unaweza ukawa unatengeneza hii fursa ya kusamehewa madhambi miaka 100 kila siku. Hakuna ugumu wowote kuisoma hii Suratul Ikhlas kwa idadi ya mara 100, 101 katika siku. Ukitoa tu masaa yako mawili ukaisoma hii sura, umeshatengeneza hiyo fursa ya kusamehewa kila siku, kila siku, kila siku. Kwa hiyo ni faida ya Suratul Ikhlas. Lakini pia Suratul Ikhlas ina uwezo wa kumweka mtu mbali na moto wa Jahannam. Tunajua Jahannam ndio moto ambao hauchagui. Zipo mioto 7. Kuna mioto 7 na milango 8 ya pepo. Kuna Jahannam, Jahim, Sairi, Hutwama na mingine mingi ala kahitaji ukisoma kwenye Qur'ani yake. Sasa Jahannam ni ule moto ambao kwa ajili ya makafiri, lakini pia ule ambao hauchagui dhambi. Yaani ukionekana umekosekana kosekana kote unakwenda Jahannam. Yaani madamu unakwenda motoni, lakini labda dhambi ya usengenyaji huna. Maana ukiwa na dhambi ya usengenyaji utakwenda kwenye Hutwama kule, Sairi, sijui una dhambi gani, sijui nini nini. Sasa umekosekana kote unakwenda Jahannam. Jahannam haichagui, yenyewe inapokea mtu yeyote aliyeshindikana sehemu zote. Lakini pia Jahannam hii ni kwa ajili ya makafiri, wale wapingaji wale wa amri za Mwenyezi Mungu, vitu kama hivyo na vitu vingine. Kwa hiyo Jahannam unaweza ukakingwa au ukawekwa mbali na moto huo kwa kusoma Suratul Ikhlas. Sasa unaisomaje? Ndio penye tunataka tupafahamu. Unaisomaje? Kusoma sawa, tunajua unaweza kusoma mara moja, mara mbili, mara 10. Je, unaisomaje sasa nipate hicho? Mwenye kusoma Suratul Ikhlas kwa idadi ya mara 100 katika kikao hichi kimoja, Mwenyezi Mungu atamweka mbali mtu huyo na moto wa Jahannam kwa rehema zake. Huruma ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atakuonea huruma na atakuweka mbali na moto wa Jahannam. Sasa usomaji huu kuna watu bado wanapata mashaka. Mtu anaambiwa asome kwa idadi ya mara 100 katika kikao kimoja, lakini anachokifanya anafanya hivi. Anasoma 20, anatoka anaenda nje. Anaenda kuongea na mashoga zake, anaenda kuongea na jamaa zake, anarudi ndani tena. Anasoma 10, anaenda kupiga simu. Anasema sasa hapa nitasoma zingine baadaye. Anasoma baadaye 50, anacheza. Yaani hivyo tu, yani unakuta anakuwa kuna kaumchezo fulani hivi. Sasa unaposikia kusoma kwa idadi kadhaa mara kadhaa katika kikao kimoja, yani ni kukaa chini ukasoma kile kisomo kuanzia A mpaka Z, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukikimaliza ndio unakwenda kufanya mambo yako mengine. Hicho ndio kisomo kinachotakiwa. Yani hutoki sehemu ile. Zima simu, zima TV, zima redio, zima kila kitu, jifungie ndani kwako, chumbani kwako, anza kusoma. Wewe na Mungu, unamuita tu Mungu, unamuita tu Mungu. Basi hapo ndipo tunachomaanisha. Ukiambiwa soma kwa idadi hii katika kikao kimoja, basi ndio hivyo. Sio ule utaratibu mtu anasoma ngapi anaacha. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, "Shehe, nimesoma mpaka nikapitiwa na usingizi nikalala." Sasa bado hujatimiza. Zikiwa hujatimia bado haujatimiza. Sema tu kwa kuwa Allah ana huruma, anaweza kukujibu katika yale mambo uliyoyataka, lakini vigezo ni lazima viwe vimekidhi. Haya bwana, faida nyingine. Vile vile una uwezo wa kusamehewa madhambi yako, lakini vile vile kuepushwa na madhambi yajayo kupitia Suratul Ikhlas. Hizi bado ni hawasu tu za kusoma Qur'ani. Kuisoma tu tutakwenda kuangalia kwenye matibabu yake ikoje. Lakini haya ndio matibabu makubwa mno, kwa sababu ni matibabu ya kinafsi. Nafsi huwa inaugua, matibabu ya kiroho. Roho ikienda motoni au roho ikiwa ina shida, yani ndio shida zaidi kuliko hata za kidunia hizi, sijui umerogwa au una jini. Hizi zo ndogo sana hizi, sababu wewe unarogwa bado maisha yanaendelea. Lakini ukienda motoni ndio biashara imeisha, hauwezi kutoka tena. Kwa hiyo maradhi ya kiroho ni makubwa mno kuliko yale maradhi ya kimwili. Kwa hiyo ndio maana tumeanza na haya ya kwanza ya kiroho. Kwa hiyo ukihitaji kusamehewa madhambi yako na kuepushwa na madhambi yajayo, basi utaisoma Suratul Ikhlas kwa idadi ya mara 51. Ukisoma kwa idadi ya mara 51, Mwenyezi Mungu ameahidi kukusamehe madhambi yako, pia kukuepusha na yale madhambi yajayo. Sasa unaepushwaje? Allah atakuwa ndo macho yako, atakuwa miguu yako, atakuwa mikono yako. Huwezi fanya jambo ila Allah atakutangulia. Likiwa la kheri atakuhuisha, likiwa la shari atakusitishia. Kwa hiyo mambo kama hayo yatatokea katika maisha yako. Kikubwa ni kufanya kwa imani na kumtegemea Mungu. Lakini vile vile sura hii, Suratu Ikhlas, una uwezo wa kutengeneza fursa ya kujengewa kasri katika pepo yako. Kasri ni jumba la kifalme kwa kidunia, yani ni jumba la kifalme. Ndani ya kasri kuna vitu vingi, kuna nyumba za kifahari, kuna mabwawa, kuna garden, yani bustani, kuna kila aina ya vitu. Ndio kasri hilo. Kwa wale wanaofuatiliaga zile filamu za Kikorea, sijui za kiwapi, zile zinazungumzia maisha ya ufalme, wanafahamu kasri anapoishi mfalme panakuwaje. Pana nyumba nyingi sana nzuri tena lakini panakuwa kuna mahitaji yote. Kwa hiyo ukihitaji za kujengewa kasri la kipepo sasa hili lenyewe linaenda kujengwa kwenye pepo yako, yani moja kwa moja wewe unakuwa ni mtu wa peponi, lakini vile vile wewe sasa unajengewa kasri katika pepo lako au pepo yako. Unafanyeje? Kama utabahatika kusoma Suratu Ikhlas kwa idadi ya mara 21 tu katika kikao kimoja, Mwenyezi Mungu ameahidi kumjengea mtu huyo katika pepo yake, atamjengea kasri, ni mji wa kifalme peponi. Hebu nikuulize swali sasa, wewe unanifuatilia hivi, unashindwaje kuzisoma hizi 21 kila baada ya swala? Kwa sababu hizi hazifikishi hata dakika 10, yani sana dakika 3, 4, 5, 6, yani zikizidi sana 7, 8 umemaliza. Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalidi walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani nikipiga hesabu kwa dakika moja unakuwa umesoma kul huwallahu 3. Ndio dakika moja inaisha, au mbili kwa unyonge mbili. Ila huwezi ukasoma kul huwallahu dakika moja ndio ikatimia, utasoma zaidi ya moja ndugu yangu. Kwa hiyo ni uvivu wako tu ndio ukushindwe. Sasa unaweza ukasema mbona wengine hawasomi, wanajua. Mwanadamu anakaliwa na shetani, anaitwa Karinu. Yeye huyu kazi yake kubwa ni kukufanya uwe mvivu wa kuziendea amali, na kila kunapoamka asubuhi usipokimbilia kwenye kuswali, yeye anasema anza siku yako vibaya, usifanye ibada. Hapo Mungu anakuletea malaika mmoja anakuambia anza siku yako vizuri kwa kufanya ibada. Kwa hiyo ukianza kwa kumtaja Mungu, mambo yako yanakuwa mepesi hata katika amali za siku hiyo. Na utaniamini hichi kitu ninachokwambia. Mfano kama siku uliwahi kuanza kwa kufanya swalatul fajri, ukaanza kwa kuamka na kwenda ukasali swalatul fajri, utakuwa na nguvu kubwa kutekeleza hizi ibada zingine zilizobakia. Lakini ukianza umeamka umeenda shughulini kwako, hata hizi zingine sasa, hebu taanza tu kesho bwana, maana alfajiri yenyewe sijasali, adhuhuri nitafanya tu, nitaanza alasiri, zuhuri inapita, alasiri inafika sasa, basi tafanya tu magharibi kipindi nimetoka kazini. Magharibi nayo inakukuta huko nyumbani, sasa ngoja tu nifungue labda channel 10 niangalie taarifa ya habari, maana sasa saa 1 tayari taarifa ishaingia. Kwa hiyo unasema sasa labda saa 2, saa 2 inafika michezo, unatamani uendelee huko. Kwa hiyo unakuta tu unajikuta wewe ni mtu unaahirisha ahirisha, lakini hiyo yote kumbe udhaifu ulianzia kule kwenye alfajiri. Kwa hiyo kuanza siku vizuri kunasaidia sana. Kwa hiyo ukizingatia ukaweka utaratibu wa kuzisoma tu angalau kila swala, basi Mwenyezi Mungu amekuahidi wewe utajengewa kasri, jumba la kifalme katika pepo yako. Lakini faida nyingine ya Suratu Ikhlas ni kujengewa jumba la kifahari katika pepo. Sasa kuna tofauti, jumba la kifalme au kasri ni kubwa, iko ndani ya pepo, lakini hili jumba la kifahari ni linaweza likawa moja katika pepo yako. Pepo zitakuwa zinajengwa kulingana na amali. Mtume alisema peponi kuna udongo mzuri lakini hakuna majumba. Kuna udongo mzuri sana ila hakuna majumba, ila kila mmoja atajenga pepo yake kulingana na matendo yake. Ukisoma Qur'ani, malaika wanajenga pepo yako. Ukifanya adhkari, malaika wanajenga pepo yako. Ukitoa sadaka, malaika wanajenga pepo yako. Ukifunga saumu, malaika wanajenga pepo yako.
Ukiwa mvivu, malaika hawajengi pepo yako. Kwa hiyo ni vile tu utakavyojitahidi wewe ndivyo utakavyopata. Kwa hiyo peponi sio kwamba ni vitu vyote vimeshaandaliwa, vitu vingi watavijenga watu kulingana na nini? Na amali zao. Na ndio maana amali ya mtu ndio itaamua aende kwenye pepo gani, pepo Janatu Firdausi, Janatu Adani, Janatu nini, zile milango nani ndio zitakazochagua. Kuna milango ya swaumu, milango ya sadaka, milango ya swala, milango ya adhikari, milango ya korohani. Kwa zote hizo ni milango ambazo zimeshaandaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya zile amali ambazo mtu anazifanya. Peponi uendendi tu. Lazima uwe kuna jambo uliwahi kulitanguliza hapa duniani ndio likupeleke peponi. Vivyo hivyo hata motoni ni hivyo hivyo, kuna matendo uliyafanya yakapweteka yakakupelekea huko ndiko ukahukumiwa kwenda motoni. Kwa hiyo utaratibu upo hivyo. Kwa hiyo ukibahatika kuwa unaisoma Suratul Ikhlas mara 10 katika kikao kimoja, basi Mwenyezi Mungu anakujengea jumba la kifahari katika pepo yako. Sasa chukulia mfano wa kidunia, nyumba nzuri kabisa ya kifahari katika mji wenu unaifahamu eh? Sasa ndio iwe kama hivyo mfano wake peponi. Kuna majumba mengi, lakini wewe umepewa jumba la kifahari kwa sababu tu ya ile amali yako ya kuisoma Suratul Ikhlas kwa idadi ya mara 10. Tena hiyo unaweza kuifanya kila baada ya swala, unakuwa unajenga zako pepo, jumba la kifahari. Kila ukimaliza swala unasoma mara 10, unajenga jumba la kifahari moja, unaendelea na maisha. Kwa hiyo unakuwa una uhakika eh? Kwa namna kama hivyo. Faida nyingine ya Suratul Ikhlas ni kukidhiwa haja za maombi yako. Hii ni njia nyingine. Lakini sasa njia hii ni kuisoma Suratul Ikhlas kwa idadi ya mara 10 pindi jua inapochomoza katika siku ya Jumapili. Mwanzoni nilisema kule kuisoma kwa idadi ya mara 1001. Ile yenyewe haichagui siku. Ila hii hapa ni kwa ajili ya siku ya Jumapili tu. Katika miongoni mwa masiku matukufu na masiku yenye baraka mno ni siku ya Jumapili. Sasa hii siku ya Jumapili ukibahatika kuwa umeliona jua linachomoza, alafu ukaisoma hii Suratul Ikhlas, unaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hivyo mpaka mara 10. Alafu unamwomba Mungu jambo lako, ala anakubali dua yako. Na hii njia nimeifundisha hata katika suratu Kafiruni, na yenyewe kuna utaratibu wa kuisoma suratu Kafiruni kipindi jua linachomoza. Lakini hapa ni katika siku ya Jumapili. Ukibahatika kuisoma una mambo yako, haja zako, basi subiri siku ya Jumapili jua limechomoza, kabla hujaondoka nyumbani, soma hii sura then uendelee na kazi. Inshallah kwa leo bwana tutaishia hapa, lakini tutakuja kuiangalia hii sura kwa marefu zaidi, kwa mfano kuonesha watu wanaokufanyia ubaya. Unaweza ukawa na marafiki mnaishi nao vizuri, lakini kumbe ndani ya marafiki zako kuna maadui. Kuna watu wanakuja kukuloga usiku hujui, kumbe ni majirani zako ila wewe huwajui. Sasa utakuja kuwaona. Sasa unawaonaje? Tutakuja kufundishana katika sehemu ya pili. Kuna mambo mengi sana tutakuja kuangalia, kufukuza mashetani, majini wabaya katika nyumba yako, kufunuliwa siri mbalimbali za Mwenyezi Mungu kupitia sura hii Suratul Ikhlas. Kutibu maradhi sugu katika mwili, tunayafahamu maradhi sugu. Kwa kuna mambo mengi sana tutakuja kufundishana, kufunguliwa mambo yako yaliyofungwa. Wewe labda kuna mambo yameshafungwa, ukifanya hivi ukifanya hivi ukifanya hivi mambo hayaendi, basi tutakuja nikuelekeze namna gani ya kuweza kuisoma Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas kwa ajili ya kufungua mambo, lakini vile vile kuwarehemu marehemu. Tunajua kuna dua nyingi marehemu anapofariki anaweza akasomewa, lakini kupitia Suratul Ikhlas kuna njia nyepesi sana ya kumsomea dua mtu alafu yule mtu akasamehewa madhambi yake. Na njia hii approve, yani imefanyiwa majaribio na kuna watu mimi nimewaelekeza wakanirejeshea mrejesho wenyewe. Yani pamoja na kwamba tunafundishana, lakini kuna mtu anaenda kufanya alafu anaona matokeo hapa hapa kabla hata hajakufa yeye. Yupo bwana mmoja aliniomba nimfundishe dua hii. Nilikuwa nimefundisha siku moja kwenye grupu zangu zile za WhatsApp zile za kuli. Ilikuwa grupu la bure, nafikiri tulikuwa kwenye maswali na majibu kipindi hicho.
Nikawa nimefundisha hii dua ya kuwarehemu warehemu. Sasa bwana baada ya muda akafariki ndugu yake mmoja, akawa ile kipengele cha kusoma ile dua kimempotea. Kwa mimi akanipigia simu nimuelekeze, nikamuelekeza. Alivyofanya vile, baada ya siku 3 akamuota yule ndugu yake amemjia tena usingizini. Akamwambia ni bwana, kule maisha safi, ninaishi vizuri, mambo yameenda safi kabisa. Sasa mbaya zaidi iliyomshangaza, yule ndugu yake alifariki akiwa na umri mkubwa, yani tunasema mzee, kashafika ule umri, ana nywele nyeupe, ndevu nyeupe. Lakini cha ajabu akamuona huyo ndugu yake kijana kabisa. Sasa ilipokuwa nipa ile story nikasema peponi hawaendi wazee, kule ukienda kule unabadilishiwa hata umbile lako, kwa sababu kule kuna watu washaahidiwa. Peponi watu watakuwa na uzuri kama wa Nabii Yusuf. Watu wote wa peponi hamna kutamaniana, watakuwa ni wazuri kama Nabii Yusuf. Na Nabii Yusufu ndio binadamu wa kwanza kuwa na uzuri mkubwa. Yaani yeye nusu ya uzuri Mwenyezi Mungu aliigawa, nusu akamuumbia yeye peke yake, alafu nusu tukaumbiwa sisi na viumbe wengine mpaka manyani, mangedele, viboko. Yaani sisi hiyo nusu ndio tulitumika kuumbiwa huko. Alafu peponi watu watakao kwenda kule watakuwa na sauti nzuri kama Nabii Daudi alayhi salam. Nabii Daudi ndio binadamu wa kwanza kuwa na sauti nzuri mno kuliko watu wote waliowahi kupika hapa duniani. Lakini pia peponi watu watakwenda na umri wa ujana kama Nabii Isa. Isa alifariki akiwa na miaka 33, wengine wanasema 34. Kwa hiyo watu wote wa peponi watakuwa vijana. Kwa hata kama umekufa una miaka 50, 60, 70, lakini ukishaingia peponi unarudishwa ule umri wa ujana wako. Kwa kuna watu wameshaandaliwa na sifa za kuingia peponi. Kwa aliponiambia kile kitu nikasema Mungu haiwezekana amekubali dua yako, kwa sababu kile unachokiona au kile ulichokiona katika njozi basi ndicho ambacho Allah alishakiahidi. Kwa hiyo nitakuja kufundisha jinsi ya kuwarehemu wazazi au ndugu jamaa kupitia Suratu Ikhlas, masuala ya kubatilisha uchawi, kuondosha nuksi na mikosi katika mwili. Nitakuja nikuelekeze hapa hapa, kikubwa tu uendelee kufuatilia sehemu ya pili, tukutane. Tutakuja kufundishana mambo mengi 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 ya sura hii inshallah. Hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Sura hii au hawasi za sura hii zipo katika kitabu cha Barati. Mtu anaweza kushangaa, he, nitazipata wapi sasa? Mimi na vitabu vingi, nataka nikuelekeze utazipata wapi. Katika kitabu cha Barati namba 1, ndani yake mule mna hawasu za Qur'ani. Unapoanza tu kukifungua kile kitabu, mwanzoni unakutana na hawasu za Qur'ani. Suratul Fatiha utaikuta humo. Kama umeshawahi kufuatilia zile klipu zangu za Suratul Fatiha, faida zake zipo katika kitabu cha Barati namba 1 inshallah, namba 1, sababu vipo viwili. Alafu ndani yake kutapata na hii hawasu za nini? Za Qur'ani kupitia Suratu Ikhlas. Kwa hiyo unaweza ukasema nikitafute au nitafute hizo hawasi, zipo katika kitabu hicho. Kwa wale wenye hivi vitabu vya Barati, ukisoma kuanzia ukurasa wa kitabu hicho kuanzia ukurasa wa 16 unaanza kupata hizo hawasi za Qur'ani, zimeelezwa kuanzia ukurasa wa 16 wa kitabu hicho mpaka ukurasa wa ngapi? Zimeelezwa sehemu kubwa mpaka ukurasa wa 23. Yaani kuanzia ukurasa wa 16 mpaka ukurasa wa 23 ni hawasi zote za Suratu Ikhlas. Kwa bado zipo nyingi, inawezekana klipu za Suratu Ikhlas zikatembea mpaka klipu 3, Allah akijalia inshallah. Kwa hiyo namna kama kwa unaweza ukazipata hizi hawasi kupitia kitabu cha Barahatihi namba 1. Hichi kitabu kinauza shilingi 15,000. Pia kipo pacha yake Barati namba 2 na chenyewe kina 15,000, lakini vile vile kipo kitabu cha dua kimeeleza hawasi nyingi za sura mbalimbali na matumizi yake mbalimbali, masuala ya kufukuza mashetani, kubatilisha uchawi, kuomba kazi, kuhitaji kuoa, kuolewa kwa wepesi. Yaani kuna madua mengi kweli kweli, na tumeshajifunza mengi na mengine bado hatujagusa kabisa. Unaona bwana, zipo dua mpaka zile za kusema nataka nitembee mtaani kila aliyenizania kwa ubaya asinione. Zipo huko kwenye hicho kitabu. Ipo siku nitakuja nikufundisha hapa hapa. Ila wale walionunua kitabu walishasoma, lakini nitakuja mimi nikuelekeze hapa hapa, japo sio leo wala kesho. Kwa ni muda tu, ni swala la muda. Hicho kitabu cha dua chenyewe kinauzwa Shilingi 12,000. Kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ni maajabu kweli, utaenda kushangaa sana miujiza mingi Qur'ani inavyoweza kufanya. Kinauzwa shilingi 12,000. Alafu kuna kile kitabu cha tiba mbadala chenyewe ni kwa ajili ya magonjwa yale ya kibiolojia, magonjwa ya kawaida kabisa, hayatokani na ushirikina wala majini. Huko utakwenda kujifundisha dawa za pumu, presha, moyo, ini, figo, kifua kikuu, gauti, goita. Mashallah, mashallah. Yaani tiba zipo nyingi sana, vidonda vya tumbo. Mpaka kuna wale dada zangu, mtanisame, kuna kitu nimekielekeza kule, lakini ni kwa sababu tu ya kuwasaidia dada zangu kutengeneza bikra feki. Kuna watu wanatamani kuwa na kuolewa wakiwa wanaonekana ni waaminifu. Sasa unakuta bahati mbaya bikira zikishaondolewa unaonekana wewe umeshakuwa ni mtu wa play play sana, michezo michezo sana. Kumbe kuna wengine zimetolewa bahati mbaya. Sasa kule kwenye kile kitabu kuna dawa ya kutengeneza bikira feki, mtu akarudisha bikira yake afu akaolewa kwa heshima, kwa sababu kuna wengine anakuja kuoa mtu ambaye hamfahamiani, katoka mikoani huko mbali, anahitaji kukuoa lakini anahitaji kupata mtu mwaminifu. Na wewe ni mwaminifu kweli, lakini uliteleza siku moja ya pili ukatolewa bikira. Kuna namna ya kutengeneza bikira feki, kusimamisha maziwa kwa yule mwanamke anayetamani maziwa yawe dede. Vitu hivyo vipo kwenye hicho kitabu. Ni swala la wewe kukitafuta. Kinauzwa shilingi 10,000. Kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Alafu vile vipo vile viwili vitabu pacha. Namba 1 namba 2 vinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Ipo namba 1 shilingi 7,000, alafu na namba 2 shilingi 10,000. Kwa hiyo hivi ni vitabu ambavyo unaweza kuvipata kwa njia ya soft copy, njia ya PDF, unatumiwa ukiwa nchi yoyote duniani. Acha Tanzania, kuna wengine, mimi niko huku bwana, niko Pemba, huko Mwanakwerekwe, nitakipataje? Yani acha Tanzania, duniani kote hivi vitabu unaweza ukakipata ukiwa Marekani, Botswana, South Africa, Madagascar, sijui Brazil, Canada, Uingereza, sijui Urusi, Ukraine, kote unakipata hichi kitabu. Ni swala tu la wewe kutengeneza mazingira. Tuwasiliane WhatsApp kupitia namba zangu hizo zinazoonekana hapo katika screen. Then unaniambia Sheikh, nataka kitabu. Nitakuuliza unataka kitabu gani? Ukiwa hauvifahamu nitakutumia kopi ya vitabu vilivyopo, utachagua kimoja au viwili au vyote. Kisha nitakwambia gharama kulingana na nchi uliopo, unatakiwa ulipie shilingi ngapi au dola ngapi au franka ngapi au kwacha ngapi. Alafu unafanya malipo. Baada ya kufanya malipo, unatumia vitabu vyako, unaendelea kujisomea ukiwa nyumbani. Kwa inshallah tukutane katika clip ya pili ya Suratu Ikhlas. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.